الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الإمام محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى: ثالثا، la tatu ambalo hunufaika nalo mayit, anasema rahimahullahu ta'ala: qada'u ad-dayn anhu min ayi shakhsin waliyan kana au ghayrahu. Ndo hapo ha? Tayib, qada'u ad-dayn anhu, deni mayit huyo, min ayi shakhsin, kulipiwa deni hilo kutoka kwa mtu yeyote, kutoka kwa mtu yeyote, waliyan kana au ghairahu, awe ni wali kwa maana mtu wake wa karibu, au ghairahu, au mtu ajnabi, mtu kando, awe ni wali wake kwa maana mtu wake wa karibu, au ghairahu au ajnabi, mtu kando. Wa fihi ahadithu kathira, na katika hili zimekuja hadithi nyingi. Sabaqa dhikru al-kathiri minha fi al-mas'ala 17, tumesha au imetangulia kuzitaja nyingi ya hizo katika masala ya 17, kwamba mtu kando anaweza akamlipia deni mayit na likapokelewa. Si lazima awe ni wali wake, jamaa yake wa karibu, si lazima. Haya yameshapita katika masala ya 17. Masala ya 17 katika ambayo aliyataja Sheikh ni hadithi ya Jabir. Ukirejea katika masala ya 17 utakumbana na hadithi ya Jabir inayosema, anasema radhiyallahu anhu: mata rajulun faghassalnahu wa kaffannahu wa hannatnahu wa wada'nahu li rasulillah sallallahu alayhi wasallam haythu tuda'u al-janaiz عند مقام إبراهيم، عند مقام جبريل. ثم آذنا رسول الله. Alisema Jabir, alifariki mtu tukamuosha, tukamkafini, tukampaka manukato maalum kwa mayit, kisha tukamweka pale wanapowekwa mayiti kwa lengo la kuswaliwa, kisha tukamjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la aje kumswalia. Akaja pamoja nasi, fatakhatta khuta, akapiga baadhi ya hatua kuuendea mwili wa marehemu ili kumswalia. Thumma qala, kisha akasema, la'alla ala sahibikum daina, huenda huyu jamaa yenu ana madeni huyu, yani huyu maiti huenda anadaiwa huyu. Qalu na'am, wakasema ndiyo, anadaiwa dinari 2, amekufa lakini ana deni la dinari 2. Fatakhallafa Rasul, akarudi nyuma sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya akasema, sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu. Yani kama ana deni huyu anadaiwa, mimi simswalii, mswalieni jamaa yenu, sallu ala sahibikum. Faqala rajulun minna, akasema mtu mmoja katika sisi, yuqalu lahu Abu Qatada, anaitwa Abu Qatada. Akasemaje Abu Qatada? Ya Rasulullah, huma alayya, ewe mtume wa Allah, hizo dinari 2 nimezibeba mimi. Yani kama kinachokurudisha nyuma usimswalie ni deni lake huyu, lipo katika dhima yangu, nimelibeba ya Rasulullah. Radhiyallahu anhu. Anasema huma alayya, mbili hizo ziko juu yangu, yani dinari. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akawa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema kumwambia Abu Qatada al-Ansari, huma alayka wa fi malika, Walmayitu minhuma bari, anamuuliza huma alaika wa fi malika, hizo ziko juu yako na zitatoka katika mali zako, na maiti yuko mbali nazo. Tumekubaliana katika hili? Faqala na'am, akasema Abu Qatada ndiyo. Fasalla alayhi, ndipo Mtume alipomsalia. Ametaja al-Imam al-Baihaqi na al-Imam at-Tayalisi na wengineo. Yani hadithun sahih. Abu Qatada kamlipia mtu kando na yeye na likapita lile likakubalika. Kwa hiyo katika ambayo hunufaika nayo mait ni kulipiwa deni na jamaa yake wa karibu, bal kadhalika na mtu kando, rajulun ajnabi. Dhahiri eh? Tayeb. Rabi'an, jambo la nne ambalo hunufaika nalo mayit, ma yaf'aluhu alwaladu as-salih min al-a'mali as-salihah, ma yaf'aluhu alwaladu as-salih min al-a'mali as-salihah, ni yale atakayoyatenda mtoto mwema. Mtoto mwema. Muona wasfu huu, litakapoegemezwa hukumu ya jambo fulani katika wasifu, ukikosekana huo wasifu, limekosekana lile jambo. Kanuni hiyo, ukikosekana ule wasfu, limekosekana lile ambalo limefungamanishwa na wasfu huo, halipo. Kwa hiyo alwalad as-salih asipokuwa as-salih, halipatikani hilo ambalo kwamba limefungamanishwa na wasfu huu. Ndipo pale wanasema ulama, kila mmoja ajitahidi kuwalea watoto wake wawe ni watoto wema, ili aje anufaike yeye mwenyewe akiwa katika kaburi lake. Lakini kama umeacha watoto tafrani huku, hupati kutoka kwao chochote katika mema, kwa kuwa si waladun salih. Rabi'an, jambo la nne, ma yafaluhu alwaladu salih, ni yale atakayoyafanya mtoto mwema, min al-a'mali as-salihah, katika matendo mema. Fa inna liwalidayhi mithla ajri, kwani hakika wazazi wake wawili watapata huko waliko mfano wa ujira atakaoupata mtoto wao. Kwa maana kama mtoto ameingia akaswali salatul fajri akalipwa thawabu 200, basi baba ana 200 zake, mama ana 200 zake. Akiingia dhuhuri akapata thawabu 200, mama ana 200 zake, baba ana 200 zake. Vivyo hivyo salatul asri wa salatul maghribi wal isha. Vivyo hivyo swala za sunna alqabliya wal ba'diyya. Vivyo hivyo saum za faradh, saum za sunna, Ashura, Arafa na mengineyo. Unaona khairi hizo, lakini hazipati isipokuwa mzazi aliyejipinda kwa mwanawe, akamrekebisha, akampeleka madrasa, akamtafutia walimu wazuri wamsomeshe dini, akagharamika katika hilo. Kugharamika kwake lisiwe lengo kwamba nije nipate wa kuniombea dua. Lengo liwe ni kujiondosha dhima, sababu mimi ni masul wa huyu mtoto, nitakwenda kuulizwa siku ya Kiyama.
Sasa likipatikana hilo, yakipatikana mengine mema, inakuwa ni nurun ala nur, nurun ala nur. Wa illa, wanasema ulama, mzazi anaweza akaadhibiwa hata kama likiangaliwa faili lake la swala liko salama salmin, faili lake la saum kadhalik, upande wake yeye kama yeye yuko vizuri, hatoingia peponi huyu muda wa kuwa na watoto mpaka akaguliwe katika upande wa watoto wake. Wewe mashallah, mafaili yako yamesoma vizuri. Kuna faili la masulia uliopewa na Allah juu ya watoto wako, lachukuliwa lile, kiangaliwa au umezembea, hukufanya jambo, hukuwaelekeza katika kheri. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ul, ndio hivyo ilivyokuja katika hadithi. Kwa hiyo utaadhibiwa kwa mtoto wako na uasi wake. Wanasema ulama, hutoachiliwa katika hilo mpaka ifikirie wewe na mtoto wako kwamba mmefikia kwenye daraja la al-infisal. Lakini kama bado iko chini ya himaya yako, anakula dona lako, analala nyumbani kwako, wamnunulia nguo, wamnunulia kadha, akuhasali, avuta sigara, avuta bangi, magenge maovu, akija wamfungulia mlango, mpaka ifike ile wakati kwamba sasa wewe kwa ulipofikia, jua yako mimi ni juu yangu, mpaka hapa mwanangu nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, Allah ameona. Lakini kama bado halijafika hilo, fahamu kwamba una dhima. Haya wanayasema ahlul ilm. Kwa si masala ya rahisi rahisi kwamba na watoto wengi na watoto wa kiume na wa kike, alhamdulillah, ni dhima, ni amana umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiona kwamba watoto wako wanakuridhisha mpaka imefikiria ile hali yako wewe na watoto wako na wake zako, kama vile walivyoomba Ibadur Rahman. Ibadur Rahman wameomba katika maombi yao, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Mola wetu, hab lana, tupe tunu, tutunukie sisi, min azwajina, kutoka kwa hawa wake zetu tuliokuwa nao, wa dhurriyatina, na vizazi vyetu, watoto wetu, tujalie hawa kwetu wawe ni tulizo la macho yetu. Tupe qurrata a'yun, tulizo la macho. Yaani ukimuona mke wako jinsi anavyojibidiisha katika ibada, anavyojibidiisha katika kheri, anavyojistiri, anavyosimamia majukumu yake ya nyumbani, adabu, ima, wasikia raha. Sala humwambii, bali yeye baadhi ya wakati anakukurupusha. Haya, wasikia dhana hiyo. Mtoto wako kadhalika, muda wa adhana unaona huyo achukua viatu vyake msikitini. Ukifika msikitini unamwona kapiga raka mbili, kakaa pembeni, ima anasoma Qur'ani au anafanya adhkar, anasubiri iqama. Humkurupushi. Magenge maovu maovu mwenyewe anakaa nayo mbali, hana magenge yale. Wenzake ni mustadhi wa kadha wa kadha wa kadha. Husikia raha, husikii raha. Qurrata a'yun. Tayib. Rabi'an, la nne, ma yafaluhu alwaladu salih, ni yale anayoyafanya mtoto mwema. Haya yanamnufaisha mayit. Min al-a'mali salihah, miongoni mwa matendo mema. Fa inna liwalidayhi mithla ajrihi, hakika watapata wazazi wake wawili mfano wa ujira wake katika hayo matendo anayoyafanya. Duna an yankusa min ajrihi shay, pasina kupungua chochote katika ujira wake yule mtoto, kwamba akapewa baba akapewa mama, yako yako vile vile, yako yako vile vile, na wazazi wako watapewa mithili ya yako.
Kwa kuwa wao wamekuwa sababu ya hii khairi. Wadalu ala alkhairi kafailihi, qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini walipo wazazi sasa machumo ya mtoto wao? Lianna alwalada min sa'ihima wa kasbihima, ni kwa sababu mtoto ni katika machumo ya wazazi wake wawili. Sa'i, kasb bimaana. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Allah mwenye izza na utukufu anasema, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, na kwamba hatopata mwanadamu chochote ila kile ambacho kimetokamana na machumo yake mwenyewe. Suratu Najm 39. Na huyu mtoto ni chumo la wazazi wake wawili, wamelichuma. Kwa hiyo watapata yale atakayoyafanya katika kheri. Ama katika mabaya na shari, kama hajaelekezwa na wazazi wake, hayo mabaya na shari hawafikiriwi na mabaya yake. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Anasema alayhi salatu wassalam, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi, hakika kizuri mno, hakika kizuri mno atakachokila mtu basi ni kile kilichotokamana na chumo lake. Kizuri zaidi, chumo lako, jasho lako, amali zako, ufanya shughuli zako ukatoka na jasho ukala kupitia jasho lako, hilo ni nzuri zaidi. Enyi watu, kuleni kutokamana na machumo ya mikono yenu. Fa inna nabiya Allahi Daud kana la yaakulu illa min amali yadihi, hakika nabii wa Allah Daud hakuwa akila isipokuwa kutokamana na chumo la mikono yake. Ukilielewa hili utafahamu ubaya wa kuombaomba. Ukilielewa hili kwamba fanya kazi, jibidiishe kwa bidii, fanya shughuli zako, Allah akutilie baraka, ule na watoto wako, hilo zuri zaidi. Ukilielewa kwamba hili ni bora zaidi, sharia inasema, basi kinyume chake ni baya zaidi, kuombaomba watu. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Yani mkono wa kuomba, wa chini ni ule mkono wa kuomba, naomba nigeie, saidie. La an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khairun lah min an yas'al ahadan fayu'tiyah au yamna'ah. Mmoja wenu akatoka na shoka yake akaenda akakata kuni, akafunga mzigo wa kuni, akaja akauza, ni bora zaidi kwake yeye kuliko kuwaomba watu wamempa au wamemnyima. Hadith anasema alayhi salatu wassalam, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi, hakika zuri zaidi ambalo atalila mtu ni lile ambalo limetokamana na chumo lake. Wa inna waladahu min kasbihi, na hakika mtoto wake ni katika chumo lake. Kwa hiyo katika chumo lake mtoto huingia kwa mzazi fadhila zake na faida zake. Ataandikiwa mzazi huyo mithili ya yale aliyoyatenda mwanawe katika matendo mema. Lakini mtoto gani huyo? Ni kila mtoto? Mtoto mwema. Mtoto mwema hawi mwema isipokuwa atakapokuwa amelazimiana na tauhid. Je, mtoto wako umemwacha katika misingi ya tauhid au umemwacha katika misingi ya ushirikina? Anakwenda kwenye mila, anakwenda kwenye matambiko, anakwenda kwa waganga. Umemwacha mtoto mwema katika sampuli gani? Hawi mwema kama hana tauhid, Hawi mwema kama sio mfuasi wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, muttabi'an lisunna, muttabi'an lisunna, na mwenye kujiepusha na bid'a katika dini. Kwa hiyo kama mtoto wako mpiga maulid, mtoto wako ni mtu wa khitma, mtoto wako ni mtu wa matalakini, mtoto wako ni mtu wa kadha, mtu wa dhikri, dhikri zile za Kadiria au ni Ashadhilia, ni mtu wa tariqa Shadhilia, mtoto wako umemwacha ni Naqshbandia au Dandarawia au Jushtia, katika turuq Rifaia, basi hakufai kitu. Hata kama atafanya hauli kama wanavyoita wenyewe, hata kama mwanao atakufanyia hauli. Najua hauli kwamba ikifika ile tarehe na ile muda ambao baba alifariki, basi baadhi ya watoto hufanya hauli siku ile alikufa baba yao. Tarehe ngapi leo? Tarehe 16 mwezi wa 8. Ndio siku ya leo alifariki mzee, tufanyeni hauli. Kunakuwa na visomo pale vinasomwa, tawasuli vinasomwa, watu watakula sadaka, watu hata wakiyafanya haya, pamoja kwamba haya yenyewe hayana nafasi yoyote katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo himizo hili pia kwa lugha nyingine, wazazi wajibidiishe katika kuwalea watoto wao malezi yaliyokuwa mema, malezi ya kidini, malezi ya kidini, na wanafanya hivyo kujiondosha dhima. Lakini kadhalika litakuja humo hili, wakifa wamewaacha watoto wa aina hii, basi kheri nyingi zinawamiminikia katika makaburi yao, muda wa kuwa watoto wao bado wapo duniani. Akhrajahu Abu Daud والنسائي والترمذي وحسنه والدارمي وابن ماجه والحاكم والطيالسي أبو داود وأحمد. وقال الحاكم صحيح على شرط الشيخين ووافقه الذهبي. شيخنا سيما رحمه الله متعقبا وهو خطأ من وجوه لا يتسع المجال لبيانها. فهili ni kosa yasema hayo, ni kosa min wujuh, kwa nyanja nyingi, si nyanja moja, lakini fursa hakuna fursa ya kulibainisha hayo. Walahu shahidu min hadithi Abdullah ibn Amr, lakini ina shahid hii hadith kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wa Ahmad bisanadin hasan. Kwa hiyo sio sahihi, imeshuka hiyo, yani imeshuka, sio sahihi. Hakim kasema ni sahihi ala shart shaykhain. Hii ni hadithun hasan. ويؤيد ما دلت عليه الآية والحديث, na husapotiwa yale ambayo yamejulishwa na aya na hiyo hadith. Haya husapotiwa ahadithun khassa, husapotiwa na kuungwa mkono na hadithi maalum waradat, zilizokuja fi intifai alwalidi, katika kunufaika kwa mzazi wa kike au wa kiume, biamali waladihi salih, kwa amal na matendo ya mwanawe mwema, kasadaqati, kama vile sadaka yake anapotoa kuwatolea wazazi, wasiyam au saumu atakapofunga, walitqi au kuacha huru watumwa kwa niaba ya wazazi wao, kwamba anamwacha mtumwa huru huyu, thawabu yake mwendee baba, wanahwe, na mfano wake. Wa hiya hadhi, na hadithi hizo ni hizi. Al-awwal, ya kwanza, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, imepokelewa kutoka kwa Aisha Allah amridhi, anna rajulan qal, kwamba hakika bwana mmoja alisema kumwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, inna ummi uftulitat nafsuha, hakika mama yangu alitolewa roho yake, ilitolewa roho yake, nafsi yake, akafa kwa hafula. Wanasema akafa kwa hafula, hakuugua, hakufanya kadha. Wala mtusi, na wala hakuhusia kwa chochote, yani kabla ya kufa kwake hakutoa wasia.
Wasia tuliona huku katika milango iliyopita yapendekezwa kwa Muislamu awe na wasia wake, awe mgonjwa awe mzima, kuna wasia wake mwenyewe anauweka pembeni. Kwa kikata roho tunakuja kufungua. Anasema sehemu ya mali yake apewe fulani. Alisema katika wale watumwa wake wangapi, mmoja aachwe huru. Amesema wasia, na yafaa kutoa wasia ya sehemu ya mali yako apewe mtu asiyekurithi. Tumeona hiyo, apewe asiyekurithi. Labda wajua bwana fulani ni fakir, fakira mu'dama, fakiri wa kutupa. Wasema kifa sehemu ya mali yangu kiasi hiki isizidi 1/3. Tumesema wathuluthu kathir katika hadithi, wathuluthu kathir, kwa hiyo ishuke chini ya thuluth, apewe fulani, apewe mwalimu wa madrasa, ijengwe nyumba, apewe mwalimu wa madrasa mfano, apewe yule kiwete, yule jirani, yule kipofu, yule mzee, yule anapata tabu, apewe mathala. Anasema wala mtusi, wala hakuhusia chochote kabla ya kufariki kwake. Kwa nini? Mauti alimjia baghta. Anasema huyu bwana wa kisahaba radhiyallahu anhu, wa adhunnuha, na ninavyomdhania mama yangu, lau takallamat tasaddaqat, lau angelikuwa na uwezo wa kusema basi angelitoa sadaka sehemu ya mali yake, lakini mauti alimjia ghafla. Fahal laha ajrun, je atapata ujira? Nani huyo? Mama yake. Fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha, je atapata ujira kama nitamtolea sadaka? Wali ajrun, je na mimi mtoaji nitapata ujira? Qala na'am, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio. Fatasaddaqa anha, akamtolea sadaka. Kwa hiyo sadaka ya mtoto kwenda kwa mzazi wake alitangulia yamfika mzazi, ananufaika na amali njema aliyoifanya mtoto wake. Akhrajahu al-Bukhari, ameitaja al-Imam al-Bukhari takhrijan, wa Muslim wa Malik fi al-Muwatta wa Abu Dawud wa an-Nasa'i wa Ibn Majah wal Bayhaqi wa Ahmad, والسياق للبخاري في إحدى روايتيه، والزيادة الأخيرة له في الرواية الأخرى، وابن ماجه وله الزيادة الثانية ولمسلم الأولى. زيادة ya kwanza ni ya Muslim, ziada ya pili ni Ibn Majah. Athani, hadithi ya pili, عن ابن عباس رضي الله عنه أن سعد بن عبادة أخا بني ساعدة توفيت أمه وهو غائب عنها، فقال يا رسول الله إن أمي توفيت وأنا غائب عنها، فهل ينفعها إن تصدقت بشيء عنها؟ قال نعم. حديث عبد الله بن عباس anasema kwamba Saad ibn Ubada al-Ansari radiyallahu anhu akha Bani Sa'ida, ndugu wa Bani Sa'ida wenye ile Saqifa inaitwa Saqifa Bani Sa'ida. Tuwfiyat ummuhu, alifariki mama yake Saad, wa huwa ghaibun anha, ilhali yuko mbali naye, hakuwepo Saad radiyallahu anhu. Aliporudi faqal, akasema Saad kumwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inna ummi tuwfiyat, hakika mama yangu amefishwa, yani amefariki, wa ana ghaibun anha, na mimi sikuwa naye karibu, nilikuwa katika nilikuwa mbali. Fahali yanfa'uha, Je, atanufaika in tasaddaqtu bi shay'in anha, kama nitatoa sadaka kwa chochote kwa niaba yake, atanufaika na sadaka nitakayotoa kwa niaba yake? Kama natoa pesa awapo watu fulani maskini na mafukara, thawabu zake zimwendee mama, atanufaika na hali hiyo? Au nimemega kipande cha shamba kakitoa wakfu kiende msikitini. Qala na'am, akasema ndiyo. Qal, akasema Saad, fa inni ushhiduka, bas hakika mimi na kufanya wewe kuwa ni shahidi, anna haita al-mikhrafi, kwa imeandikwa hivyo, wanaitamka anna haita al-mikhrafa sadaqatun anha, na kufanya wewe kuwa ni shahidi, anna haita al-mikhrafa sadaqatun anha, kwamba shamba langu au bustani yangu ya matunda al-mikhrafa, imeitwa mikhraf kwa kuwa inazalisha sana, inazalisha matunda, na bustani langu la matunda. Hait ni shamba la matunda, wanasema baadhi yao lililozungushiwa wigo, watu wanaingia humo wanakula matunda, zabibu kadha kadha. Hilo nimelitoa hilo sadaka kwa ajili ya mama yangu. Hii ni hali ya masahaba radhiallahu anhum, walikuwa wakiwahurumia wazazi wao, lakini wako katika watoto tangu baba yake kafa, mama yake kafa, hakumbuki kwamba kuna kitu alikitoa kwa niaba ya mzazi wake. Sana sana watakuwa wamegombana kwenye mali zilizoachwa na wazazi wao. Hawa wanaogombania mali watakumbuka kumkumbuka mama yao au baba yao? Wanagombana kwa sababu ya mali, wanapelekana mahakamani. Watoto wa kike wamechachamaa kwamba hapa bwana pasu pasu, sisi bwana tunataka pasu pasu. Mambo si kwamba huyu apewe fungu mbili la mwanamke, hapana. Mambo hayo ni mambo ya zamani sana, karne zimepita. Wewe mtoto, sisi watoto. Wewe si mtoto, sisi pia watoto. Kwa hiyo anaipinga hukumu ya Allah na ugavi wake, nataka kwenda mahakamani apewe haki sawa. Hawa wapo kwa hali hii, hawatoi wazazi wao, wana uchu na mali za alizozichuma kwa jasho lake marehemu baba. Basi tumeshindwa kukitanguliza chochote katika kile alichokiacha. Naam, atakapokufa maiti alichokiacha ni tarika, mali ya warithi, usharithi. Basi hakuna chochote, basi wamtangulizia marehemu baba yako, huna. أخرجه البخاري وأبو داود والنسائي والترمذي والبيهقي وأحمد والسياق له. حديث ya pili hiyo. الثالث، حديث ya tatu، عن أبي هريرة رضي الله عنه، kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, anna rajulan qala linnabi sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mmoja alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna abi mat wa taraka malan wa lam yusi fahal yukaffaru anhu in atasaddaqa anhu? Qala na'am, hakika baba yangu amefariki, wa taraka malan, na ameacha mali. Alipoiacha mali ni ya nani? Ya warithi. Akishakufa tu basi mali ni ya warithi, haki yao, haki yao. Mali yake yeye huyu mzee ni ile aliyoila akaenda akaitoa, ile ndio ilikuwa yake. Mali yake yeye yule mzee Ni ile aliyoivaa mpaka akaichakaza, akanunua kanzu mpya mpaka akaipasua pasua mwenyewe, akaitupilia mbali tambara bovu. Ile ni mali yake. Mali yake yeye yule mzee ni ile aliyoitoa kwa ajili ya Allah, yuko hai, ile ndo mali yake. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah anasema, ananistaajabisha mwanadamu, anasema mali, mali, mali yangu, mali yangu. Hivi unayo katika mali yako mwanadamu zaidi ya ile ulioila ukaitoa? Wama labista faablait, na uliovaa ukaichakaza, na ulioitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kilichobaki si chako. Kwa hiyo mtu muungwana mwenye akili anakwenda na mali zake akhera. Haina maana kwamba yafaa kama alivyokuwa akifanya baadhi ya mmoja wao alipotaka kufa akavitoa vitu vyote fi sabilillah, warithi hawana chao. Hii haifai, wabakishie sehemu ya mali. Tuliona katika darasa za nyuma huku sahaba baba yake aliwaacha huru watumwa wote. Sahaba akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yetu hakutuachia mali, alikuwa na watumwa wote kawacha huru, wako wapi? Waletwe hapa. Wakarudishwa. Mtume akapiga kura hapa, walam yusi, wala hakutoa wasia kwamba sehemu katika mali iende sehemu fulani, sehemu apewe fulani, apewe fulani. Fahal yukaffaru anhu, je atafutiwa madhambi yake huyo? An atasaddaqa an, kama nitatoa sadaka kwa niaba yake, kwa maana itamfaa hiyo. Qala na'am, Mtume akasema na'am. Akhrajahu Muslim wan-Nasa'i wa Ibn Majah wal-Baihaqi wa Ahmad. Hadithi ya tatu. Ha, الرابع حديث ya nne, عن عبد الله بن عمرو، kutoka kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma, anna al-As ibn Wa'il as-Sahmi, kwamba al-As ambaye ni babu yake Abdullah ibn Amri bin al-As. Abdullah ibn Amri ni yule sahaba ambaye alikuwa ni katika almujiddina fil ibada. Katika orodha ya masahaba walikuwa wakijipinda kiibada, basi haitakuwa sawa kumwacha huyo Abdullah ibn Amri. Anna al-As ibn Wa'il, kwamba al-As babu yake Abdullah mtoto wa Wa'il as-Sahmi, ausa, alitoa wasia an yu'taqa anhu 100 raqaba, waachiliwe huru kwa niaba yake watumwa 100. Alikuwa na watumwa, katika hao 100 waachwe huru, alitoa wasia. Na huyu mzee alikufa kafir, alikufa kafir Al-As bin Wa'il, babu yake Abdullah bin Amr. Anasema fa'ataqa ibnuhu Hisham 50 raqaba, mwanawe huyu mzee Al-As aitwaye Hisham akawacha huru 50 raqaba, watumwa 50. Wa arada ibnuhu Amru, na mtoto wake Amru akataka na yeye an yu'tiqa anhu al-50 al-baqiya, awaache huru 50 waliobaki. Amru ni baba yake nani? Abdullah. Wa arada ibnuhu Amru, ambaye ni baba yake ndiye anayemzungumzia, na akataka mwanawe Amru an yu'tiqa anhu al-50 al-baqiya, awaache huru kwa niaba yake 50 waliobaki. Qal hatta as'ala Rasul Allah, lakini akasema mpaka nikamuulize mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Fa'ata an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama faqal, akamwendea rasuli alayhi salatu wassalam. Nani kamwendea rasul? Nani kamwendea rasul? Ha? Abdullah.
Amru, mzee Amru. Naam. Faata nabiyya, akamwendea mzee Amru kumwendea Rasuli alayhi salatu wassalam. Faqal, akasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inna abi awsa an yu'taqa anhu 100 raqaba, hakika baba yangu, na yeye mtume anamfahamu baba yake Amru, yani mzee Al-As. Inna abi awsa, hakika baba yangu amehusia, an yu'taqa anhu 100 raqaba, waachiliwe huru kwa niaba yake watumwa 100. Wa inna Hishaman, na hakika Hisham a'taqa anhu 50, amewaacha huru 50 kwa niaba yake. Wa baqiyat alayhi 50, wamebakia juu ya baba yangu 50. Afa u'tiqu anhu, je, naruhusika kuwaacha huru kwa niaba yake? Suali la Muislam kumuuliza Rasuli alayhi salatu wasalam dhidi ya asiyekuwa Muislam mzazi wake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, innahu law kana musliman fa'ataqtum au tasaddaqtum anhu au hajajtum anhu balaghahu dhalik. Wanasema ulama, hii ni katika adabu ya ujibuji wa maswali wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Anajua kwamba huyu anayeuliziwa hizi habari ni kafiri. Wanasema hakumwambia haraka haraka tu, jitu la motoni hilo bwana wewe Amru, wauliziaje tena habari ya jitu la motoni? Hilo ni hasabu jahannam, ni kuni hilo la moto wa jahannam. Mtume anajua kwamba huyu mzazi wake kafa kafiri. Kaulizwa swali, anajibu Rasul, innahu law kana muslima, hakika huyo mzee al-Asi lau angelikuwa ni Muislamu, fa'ataqtum, mkaacha huru watumwa, au tasaddaqtum anhu, au mkatoa sadaka kwa niaba yake, au hajajtum anhu, au mkamhijia kwa niaba yake, balaghahu dhalika, bila shak hilo lingelimfikia. Kwa nini? Nyinyi ni watoto, na maiti hunufaika kwa amali njema za watoto wake. Wa fi riwaya, na katika riwaya alisema falau kana aqarra bitauhidi. Unaona nafasi ya tauhid? Naiona nafasi ya tauhid. Falau kana aqarra bitauhidi, lau angelikuwa ameikubali tauhid. Kwa neno tauhidi mpaka mtume alilisema sallallahu alaihi wasallam. Yani sigeni kwamba kila mawahabi hao, huyo Muhammad Abdul Wahhab ndio mwenye kitabu cha tauhid. Tauhidi mtume anatamka hapa, anaitamka Rasul tauhid. Falau kana aqarra bitauhid, lau angelikuwa ameikubali tauhid. Tauhid gani hapa anaikusudia? Al-uluhiyya. Al-uluhiyya, kwa sababu tauhid ar-rububiyya walikubali makafiri wa Makkah, na huyu ni Mquraish, huyu ni Mquraish. Kwa hiyo Allah alipouliza kule, man rabbu samawati as-sab'i wa rabbu al-arshi, sayaquluna lillah, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna asma'u ja'ja'a. Almuhim, katika sura Yunus inasemaje? Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyit min al-hayy wa man yudabbiru al-amra. Jawabu likasemaje? Fasayaquluna Allah. Kina nani hao? Kufaru Quraish. Waulize Muhammad, nani anayemiliki? Kul man yarzuqukum minas samai wal ard, anayekuruzukuni riziki zitokazo mbinguni na ardhini ni nani? Mbinguni hutoka mvua, Ikaleta, ikaja ardhini, ikainua mimea. Nani anayemiliki usikivu wenu? Nani anayemiliki uoni wenu? Nani anaendesha mambo? Upepo, jua likatoka mashariki likaenda magharibi, mawimbi ya bahari, watu wanakwenda huku wanarudi kule. Nani anayeendesha haya mambo? Man yudabbiru al-amra? Waulize kina Abu Jahl na kina Al-As As-Sahmi. Nani anatoa kiumbe hai kutokamana na kiumbe kifu, na kiumbe kifu kutokamana na kiumbe hai? Nani anaendesha mambo? Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Kwa hiyo makafiri wa Makka wameikubali tauhidur rububiyya, wameikubali tauhidur rububiyya. Kwa hiyo Allah, Rasuli alayhi salatu wasalam anasema falau kana aqarra bitauhid. Hapa imebaki kwamba hii ni tauhidul uluhiyya, tauhidi ya kuzielekeza ibada kwa Allah peke yake. Hii ndio naizungumzia, na hii kwa ajili yake ndiyo ambayo Rasuli akatumwa na vitabu vikashushwa na jihadi ikafaradhishwa. Hii tauhidul uluhiyya. Falau kana aqarra bitauhid, lau angelikuwa mteaas ameikubali tauhid akampwekesha Allah katika ibada, asiwaabudie masanamu Allata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, asimwabudie Naila katika majina masanamu yao, asimwabudie Hubal. Fasumta, wewe ukafunga, wewe Amru Muislamu ukafunga, watasaddaqta anhu, na ukatoa sadaka kwa niaba yake. Kwa maana yawezekana mtu akafunga akasema nafunga Jumatatu ya leo, sunna hii ya Jumatatu, thawabu zake zote zimwendee mama. Naam, yafaa. Upo hapo. Alhamisi ya kesho kutwa nafunga, thawabu zake zimwendee marehemu baba. Naam, yafaa. Falau kana aqarra bitawhid fasumta watasaddaqta anhu nafa'ahu dhalika, hilo lingelimfaa. Lakini wapi, yule kafa mushrik. Akhrajahu Abu Daud fi akhir alwasaya wal Bayhaqi والسياق له وأحمد والرواية الأخرى له وإسنادهم حسن.